Huku ukosefu wa ajira ukiendelea kuwa changamoto kuu nchini, hasa miongoni mwa vijana waliohitimu kutoka vyuo vikuu. Wataalamu katika sekta hiyo wametoa wito kwa wanafunzi kuzingatia kufanya kozi za kiufundi zitakazowasaidia kutoa suluhu kwa matatizo mbalimbali na kujiajiri badala ya kutegemea kuajiriwa katika mashirika mbalimbali.
People are moving out of just the knowledge alone, but we are combining knowledge and skill. Private colleges and government colleges, all of them are giving us graduates who have technical skills that either they think about self-employment or they cannot have a progression.
Akizungumza katika sherehe ya kuhitimu kwa wanafunzi wa shule ya kiufundi eneo la Kitengela, Kelvin Osundwa ambaye ni mtaalamu wa masomo alidokeza kuwa mwanafunzi anahitajika kuwa na ujuzi utakaomsaidia kuboresha nafasi za kupata kazi kama vile kujihusisha na kufanya mazungumzo na wadau katika sekta aliyoisomea na zaidi kuwa na mtazamo tofauti kama vile kujiajiri iwapo hakuna nafasi za kazi zinazojitokeza.
That don't just sit because you already have a certificate. You have to network with the right people. You have to push yourself so that if progressions in terms of employment, who are the employers? Who are the employers within your field? So understand yourself, understand the field that you have, but I'll encourage you to have self-motivation, self-drive, so that they can be able to push, look for opportunities that are within the field. If it's not coming, talk about self-employment. Let them create an enterprises that they can start from somewhere and them getting employment. But rather than complaining, if you're complaining, you're not giving a solution, because we say success is identifying a problem that you want to solve. So which problem are they going to solve out there?
Osundwa alisifia hatua ya Wizara ya Elimu ya kuleta mfumo mpya wa elimu wa CBC, akisema kuwa mfumo huo utasaidia pakubwa katika kuwapa wanafunzi ujuzi unaohitajika katika kupata kazi au kuunda nafasi za kazi kwa kujiajiri badala ya kutegemea kuajiriwa.
The Ministry of Education having championed the element of CBC, especially in the TVET sector. Those graduates out there are so many, but for me, if we can go for competence based, and that's why we talk about that education where we have skills.
Waliohitimu katika sherehe hiyo wameapa kujitahidi ili kufanikiwa maishani, wakisifia masomo ya kiufundi walioipokea, wakisema kuwa ujuzi walionao sasa utawasaidia katika kupata nafasi ya kuajiriwa au kujiajiri iwapo nafasi za kuajiriwa hazitatokea upande wao.
We have skills. So obviously you're not going to sit at home and wait for the job to come at you. I'm going to look for it. I'm going to
James Mwangi, Undugu TV.